Mabadiliko ya hali ya anga yanapoendelea kuvuruga kilimo nchini, wataalamu wanawahimiza wakulima kugeukia mazao yanayoweza kustahimili ukame kama vile mtama, kutokana na uwezo wake wa kuhimili hali ngumu ya ukame na pia kutosheleza mahitaji ya viwanda. Mtama unaonekana kuwa mmea mbadala wa wakulima wadogo, kama anavyotuarifu Denis Otieno kwenye Kilimo Biashara juma hili.
Katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na changamoto nyingine za hewa, wakulima humu nchini wanahimizwa kuzingatia kilimo cha mtama. Mtama, nafaka inayostahimili ukame, inaweza kustahimili hali mbaya ya hewa ambapo mazao mengine kama mahindi mara nyingi hushindwa. Wataalam wanasema ni chaguo bora kwa wakulima wadogo.
We have increased the number from the 60 farmers to 1,000. We have also increased the area, the coverage, the Asai, Sirembe sub-location and Gotregea.
Watengenezaji wa pombe au mvinyo na malisho ya mifugo wameunda masoko mapya ya zao hilo na kuifanya kuwa mradi wa faida.
Tumepewa mbegu ya mtama, twende tukapande. Nina hakika hii mbegu tukipanda tukifanya mzuri tutatoka kwa njaa.
Kulingana na venye mashamba zetu zilikuwa zimeisha rutuba sana. Mahindi na mimea zingine hazikuwa zinafanya vizuri, lakini tangu hii program ya mtama ikuje, shamba yangu mi kwanza nilikuwa nimechoka na kulima, lakini venye walileta program ya mtama, hiyo season iliyopita nilipata mtama magunia kadhaa.
Aidha, watengenezaji mvinyo wengi wamezidi kugeukia mtama kama kiungo muhimu katika kuzalisha pombe za bei nafuu, huku wafugaji wakiitumia kama chakula cha mifugo.
We want to avail seeds which is cheap and local variety. Basically, we are encouraging farmers to do local varieties, and we are also bringing awareness to farmers that these local varieties can also be treated as commercial.
Mashirika na miradi ya serikali inaingilia kati kusaidia wakulima wanaolima mtama.
Since last year, we have been having farmers embarking on sorghum planting, and from that time we have seen a number of progress. One of them being we have had an increase in security.
So we thought that if the village elders are farming, then their subjects who are us will also farm, as a good example. And that will also impact positively in matter security.
Pamoja na kuongezeka kwa usaidizi kutoka kwa washikadau na masoko ya uhakika, mustakabali wa kilimo cha mtama nchini Kenya unatarajiwa kuongezeka. Denis Otieno, Runinga ya Citizen.